Karibu mwanamichezo, ni kujuza yale yote yaliyojiri ya kimichezo ndani na nje ya soka la Tanzania. Baada ya klabu ya Simba kumtangaza golikipa wao mpya JEFFERSON LUIS raia Brazil akitokea ligi daraja la nne, sheria namba 62 ya TFF inasema klabu ya ligi kuu inaruhusiwa kusajili wachezaji 12 na kigeni kutoka sehemu yoyote duniani. Mazingatio kwa kanuni ya 62 kipengele cha 4, kanuni hizi na inaweza kuwawezesha wachezaji kuwatumia kuwemo kwenye orodha ya wachezaji wa mchezo husika. Mchezaji wa kigeni atathibitishwa usajili wake baada ya TFF kuhakiki usajili wa taarifa zake wa kukamilika kwa taratibu za uhamisho wa kimataifa na mazingatio maalum kwa utimizwaji wa masharti ya kisheria kwa mgeni. Mchezaji wa kigeni wa ridhaa anayesajiliwa kwenye ligi kuu anaweza kuhamishwa kwa kufuata utaratibu wa uhamisho wa kitaifa kwa wachezaji wa ridhaa. Wachezaji wa kigeni anayeruhusiwa kusajiliwa kwenye ligi kuu ni yule anayecheza katika timu ya taifa ya nchi yake au ligi kuu ya nchi husika. Mchezaji kutoka Amerika ya Kusini na Ulaya lazima awe anacheza angalau kuanzia ligi daraja la tatu kitaifa kutegemea mfumo wa nchi husika. Mazingatio ya daraja mchezaji analocheza kabla ya usajili wake kwenye ligi ni lazima kwa wakati husika au kipindi kisichozidi miezi 6 tokea ameachana na timu yake ya mwisho kwa mchezaji aliye huru. Mchezaji yoyote wa kigeni anayesajiliwa katika ligi kuu atalipiwa ada ya maalum ya shilingi milioni 4 kwa msimu ili asajiliwe ndani ya shirikisho la mpira wa miguu ili aweze kuthibitishwa na kuruhusiwa kucheza katika timu yake. Kifungu namba 62 kinasema mchezaji wa kigeni anayeruhusiwa kusajiliwa kwenye ligi kuu ni yule anayecheza katika timu ya taifa ya nchi yake au ligi kuu husika kutokana na mfumo wa nchi. Lakini kwa wachezaji wanaotoka Amerika ya Kusini ni lazima mchezaji awe anacheza kuanzia ligi daraja la tatu, daraja la pili na ligi kuu. Wachezaji wanaotoka ligi daraja la nne kama JEFFERSON LUIS hawaruhusiwi kucheza kwenye ligi kuu ya Tanzania kwa maana ya NBC Premier League. Je, usajili wa klabu ya Simba wa JEFFERSON LUIS hawakujua hichi kifungu kilichopo kwenye kanuni za TFF? Ni swali, je, TFF watathibitisha usajili wa golikipa huyu wa klabu ya Simba ikiwa anatoka Resende FC inayoshiriki ligi daraja la nne kutoka Brazil? Je, nini maoni yako wewe kama mwanachama, shabiki na mpenzi wa soka Tanzania?